Bwana, hili ni swala ambalo ni la kifamilia zaidi na limekuwa likihusu moja kati ya familia ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, akiwepo yuko na watu wake wa karibu zaidi, nikimzungumzia mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course amekuwa akionekana ni moja kati ya mtu wa muhimu sana kwa upande wake kutokana na aina mchango ambao anausogeza kwake, ambao of course umekuwa ni tija kubwa sana kwake kumfanya pia anazidi ku excel katika level hali ya juu sana, kwa sababu ndiye ambaye anamfanya anakuwa anapata peace of mind, comfortability, kuweza kufanya kazi zake katika level hali ya juu sana, lakini pia kuweza kuhakikisha anakuwa anaonyesha uwezo wake mkubwa sana katika ufanyaji wake wa kazi. So hivi ndivyo ambavyo vitu vinakozidi kumfanya bwana anazidi ku excel kwa kasi zaidi Diamond Platnumz kwenye engo ya music, kwenye uwekezaji ambao anakuwa anaufanya, na hivyo ndoto zake kubwa zile ambazo anakuwa anazitangaza zinakuwa zinakamilika taratibu, kwa anahitaji kuweza kuwa tajiri namba moja duniani, lakini pia kuwa mwakilishi mkubwa sana kutoka Tanzania, kuwa tajiri huko duniani. So hichi ni moja kitu kikubwa sana ambacho amekuwa kikiwaza katika akili yake. So haiwezi kutimia kama hatakuwa na watu ambao ni sahihi sana ambao wanamzunguka, ambao of course atamfanya kuwa na peaceful mindset, ambayo hii itasababisha kuweza kuwa na generate mawazo mapya ambayo haya bwana atazidi kumfanya aendelee kuwa ni mtu version kweli kweli, awe best version kila mara, na kadri ambavyo anakuwa best version kila mara ndivyo ambavyo anakuwa anazidi kusogelea utajiri wake kwenye ile ndoto ambayo amekuwa akiiota kila siku. So hivi vyote vinakuwa vinatimia kutokana na mambo ambayo atakuwa anafanyiwa na mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye anakuwa anaonekana ni mtu muhimu sana mwenye mchango mkubwa sana kwa upande wake, kutokana kwamba anatoa value au thamani ambayo ni hali juu sana kwa Diamond Platnumz. Na hivyo ndivyo ambavyo wanazidi kuonekana kwamba penzi lao linazidi kuexcel siku hadi siku, na wanazidi kuexcel katika level hali ya juu sana sana sana. Lakini yupo mama mzazi wa Zuchu ambaye huyu bwana ni artist au ni msanii wa kitambo kweli kweli, na tasnia ya music imekuwa ikitambua uwepo wake kwa kipindi cha muda mrefu kutokana na namna ambavyo amekuwa akideliver value yake, namna ambavyo amekuwa akiendesha game yake katika level hali ya juu, na namna ambavyo amekuwa akionyesha ubora wake kila siku kwenye namna ambavyo anakuwa ana produce mziki wake, na amekuwa akiimba mziki wa taarabu ambao of course umekuwa ni mziki pendwa sana haswa katika maeneo ya Pwani, Zanzibar, Unguja, nikizungumzia Zanzibar in jumla, Tanga na maeneo mengine mengine ambayo of course idadi kubwa watu bwana amekuwa ikifall in love na taarab kweli kweli, na maeneo ya Dar na sehemu tofauti tofauti ambazo of course imekuwa ikionekana kwamba ni nyimbo ambazo zimekuwa zikiwa zinafikisha ujumbe ambao ni direct kweli kweli. So Mama Zuchu ambaye ni Khadija Kopa amekuwa akionekana ni bora zaidi katika engo hiyo, na amekuwa akifanya kazi hiyo kwa kipindi cha muda mrefu sana, na amekuwa akitumia ubora wake mkubwa sana kuweza kuongeza creativity, ubunifu, lakini pia kuendelea kufanya anazidi kuburudisha idadi kubwa watu na kufikisha ujumbe wake kwa wengi kuhusiana na vitu mbalimbali kutokana na namna ambavyo amekuwa akiweka creativity na ubunifu wake hapo kwenye muziki wake wa taarab. Lakini akafanikiwa kuweza kupata mtoto ambaye ni Zuchu, ambaye amekuwa kuwa ni tunu kubwa sana kutokea hapa 255, na ameweza kuifanya game kwa upande wa females au wanawake kuweza kuona kwamba wanatija kubwa sana kuendelea kuburudisha na kuendelea kutoa uwezo wao mkubwa ambao wako nao kupitia talent ambazo wako nazo, na waendelee kubadilisha maisha yao kutoka kwenye level moja kuelekea kwenye level nyingine ya kimaisha. Kitu hichi bwana kinazidi kuonesha ni kwa jinsi gani ambavyo game inazidi kukua katika level ya hali ya juu kila siku. So issue hizi bwana zimekuwa ni gumzo kwelikweli na kufanya mambo mengi sana zidi kuzungumzwa na vitu vingi sana vizidi kupewa attention katika level ya hali ya juu sana kila siku, kutokana na idadi kubwa watu bwana imezidi kufuatilia katika level ya hali ya juu na kuweza kuchimba mambo mengi sana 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 sana. So kuna jambo ambalo limekuja kuhappen katika hii familia, nikimzungumzia Diamond Platnumz, mama yake na Zuchu ambaye anakwenda kwa jina la Khadija Kopa, lakini pia na Zuchu mwenyewe kuweza kujikuta bwana wameweza kuingia kwenye uhusiano fulani wa ukaribu sana, lakini kwa hichi ambacho ameweza kukifanya mamake na Zuchu ndicho ambacho kimeweza kuzua gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii na kuweza kushika hatamu. Na kama unavyojua Khadija Kopa kwenye masuala ya kufikisha ujumbe, basi hiyo ni site yake ambayo amekuwa akifanya for the years, yani kwa miaka mingi sana amekuwa akifanya hiyo kwa kuweza kudeliver kupitia mziki wake, na hivyo bwana amekuwa ni mtu ambaye ni mzuri sana kwenye engo kama hiyo. So baada tu ya kuweza kupata taarifa nzito sana kutoka Kutoka kwa mtoto wake ambaye si mwingine bali ni Zuchu. Hapo ndipo ambapo aliweza kuamua bwana kuweza kufikisha ujumbe wake kwa Diamond Platnumz, ikiwa na miss ya kuweza kuhakikisha kwamba analinda maslahi ya mtoto wake, kwa sababu amekuwa akiona ni mtu ambaye anapigana kweli kweli katika maisha haya ya kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. Umekuwa ni wakati ambao ni mkubwa sana na ambao of course unazidi kuonesha mambo makubwa na mazito kila siku, ambao haya bwana anazidi kuonesha idadi kubwa watu kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo mambo yanakuwa yanaenda. So Diamond Platnumz wakati right now yuko kipande cha South Africa, kule ndiko ambako rada zake zinasoma baada ya kutoka kuperform kwenye DStv Delicious Festival, ambao of course aliweza kukutanishwa na Jason Derulo kwenye stage moja, ikiwepo yuko na Chielin Kos, lakini pia na Carlson, ambao wote wameweza kuhusika kuweza kutengeneza hit kubwa ambayo inaitwa Komasava. Wameweza kuonesha uwezo wao mkubwa sana katika performance ile, lakini baada ya hapo bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza ku happen pale South Africa, ambao hivi ndivyo ambavyo vimeweza kuzua doubt kweli kweli na kumfanya pia mama yake na Zuchu kuweza kuona kwamba atoe ujumbe wake kwa mkwe wake, naweza nikasema Diamond Platnumz, kwa kuweza kusifia kazi nzuri ambayo anakuwa anaifanya, ambayo of course kwake anaichukulia katika level hali ya juu, kutokana na kwamba bwana amezidi kupendezwa na namna ambavyo anazidi kudeliver mziki wake, creativity, lakini pia namna ambavyo anazidi kukua kila siku kwenye engo ya music ambayo anakuwa anaifanya Diamond Platnumz. So ni jambo ambalo idadi kubwa watu imeweza kushangazwa kwa sababu haijawahi kutokea mamake na Zuchu kuweza kumsifia kwa namna hii Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, sababu New Trending for better info.